Waliochukua fomu mpaka leo tarehe 16 mwezi wa 11 2023 jumla ni 51. Lakini kati ya 51 wanaume wako 43 na wanawake 8. Lakini pia waliorudisha fomu ni jumla 48. Kati ya 48 wanaume ni 41 na wanawake 7. Wasiorudisha fomu mpaka tunapofunga zoezi hili ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Asante. Kwanza, mwamko mkubwa, hii ni ishara ya kwamba chama kiko hai na chama ni kizuri, chama kinapendwa na wanachama wake. Lakini pia ni demokrasia pana ya CCM, na kwa kuwa CCM ni chama mama na chama kongwe. Lakini tatu ni mifumo iliyowekwa, kwamba ninyi wote mmeshuhudia hatujaweka gharama yoyote kwenye uchukuaji wa fomu ili kutokuwazuia wale ambao hawana kipato wasije wakaona wamenyimwa haki yao ya kikatiba ya kuchagua ama kuchaguliwa. Nadhani hizo sababu ndizo zimewasukuma na zimewavutia sana wanachama wengi kujitokeza. Mbeya mjini wameongoza, lakini karibu kila wilaya kuna wagombea wako hapa, na naomba niwahakikishie tena, tukibaini kuna mtu yote amekiuka utaratibu, hatamwangalia mtu usoni. Na hii naomba watu watofautishe mahusiano binafsi na nafasi, kwa sababu mimi niko Mbeya na ni mwanasiasa, nimekuwepo Mbeya, wengi ni rafiki zangu, lakini naomba niwahakikishie katika hili, yeyote tutakayembaini amekiuka utaratibu, basi huo urafiki wa Juma na Ali utawekwa pembeni, badala yake sasa Chama cha Mapinduzi kitachukua nafasi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria. Kwa hiyo naomba wawe watulivu, na nachowaomba tuendelee kuwa wamoja na tuamini kwamba uongozi hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshampanga mtu ambaye anaenda kumpa dhamana hii, ila huu ni utaratibu ambao ni lazima ufuatwe ili demokrasia ifanyike.